Akina Orea na akina Orea Let's mkinilola hapa mnajua mbogi ya tesa tesa sako ishalandi kutoka Rikona Newsment zishaiva it's your design L license tukijengwa pale exit 9 ndio tukupeleke na mtaratara kama kawaida kama dawa. Kadere himself ni Mwasa Mtruest aka Get the Rice favorite boy it's design ndio headlines zetu ziko inigri. Mastudo na madre mori wa kugenyeshana kunyakwa na mtaratara ya EPL kama kaa iko inigringia iwaba alafu newsment the inia kabaisa. Is blanda, is tafash, is ngori. Hiyo ndio rada iko MTH kulingana na nakada. Usoro wenye walipiga wamesema waniajua pienga design ya miaka 4 washaanza kutumia madre huku MTH. Hii usoro yao ililola wasai watoi 500K ikiwa 23% wenye wako high school, na kulingana na hii usoro watoi 17% washaoja jaba, alafu watoi 16% wanatumia ma prescription, watoi 14% mtunguyas asapo wanacheza na mafuaka, alafu watoi wenye 7% hawatoi wanacheza na kitire na wanacheza hasa hapo na mae. Hii percentage nyingine watatumia mamchele na koka hasa hapo. Usoro yao inasema ime come through its design juu watoi wamelegeza ikikamkulea watoi wako huku njei. Na Magoha pia juzi alikuwa amesema venye watoi wamelegeza ndio kuna kesi kibao za watoi kulegeza tabia huko chuo. Kumbuka hasa hapo hii ripoti ishafikishwa bunge na kuna kabili Kenye kana sondekwa Kenye kana sema manufacturer wa hizi madre na wasi wenye wana zi supply watakuwa na jengwa zangaro life imprisonment. Kasi hiyo design msichana anapigwa ka fine ka 50M ndio ajue ya kuchezea watoi wa chuo. Haifai mtungu ya zizi ni gani? Tusare madre. Ilikuwa ni kama drama, ni kama video mtecha oyo le after mguys mwenye alitinga mama wa kwake pande ya Njiru na akamshikisha nare kwa keja, alikamkupigwa mashegere. Huu morio mwenye anaitwa Charles Olweni venye aliona kali nuka alianza kujidunga mavisu, na venye aliona masinyako inigri kumshika, huu mjango alipanda kwa balcony na akataka kujitupa ndio agenye, lakini masinya waliweza kumsuka hiyo design na wale wase wazima, na huu morio akaweza kupigwa mashegere. Kumbuka hii blanda ilifanyika last week kwenye huu morio aligenyeza mama wa kwake after alikuwa rako mkanja zile machada zenye walikuwa amemkopa hasa hapo. Huu madhe alikuwa ametupa ma housemaid wake hasa hapo, waende wakasakue nyama, na venye walikuwa wanarudi wakaambiwa ndakle yao iko kwa fire, na venye walitry kumuokoa ikakuwa ni his ngori his tafas juu aligenya chanda mbombo klata pigwa mashegere na kake kati. Wewe tukilandi kwenye dispo nimeambiwa kasi itaongea hizi, kutakuwa na vurugu. Mtie Arsenal mlishinda 3 jamo, yani mlishinda na hatutaki kelele ingine. Na sasa wameshinda kwa transfer after wamenyakua kijana kutoka Real Sociedad mwenye anacheza left wing mwenye anaitwa Martin Odegaard. Huyu kijana alikuwa anachezea Real Madrid na kuna time enzi yake akiwa miaka 16 alikuwa anaguzia Arsenal on a loan move. Asa hapo Arsenal wamesema sasa hivi venye wako wakiwa na Partey na huyu kijana wanabeba ligi, kelele tu. Alafu tukilandi direct hadi kwenye EPL fixtures za leo, Manchester United watakuwa na kuguza na Sheffield. Kijana wetu Thomas Tuchel atakuwa anaanguka grao mara ya kwanza akiwa kocha wa Chelsea. Tukikaguza na Wolves, Brighton watakuwa nakaguza na Fulham. Alafu kuna game nyingine ja sasa hapo pia itakuwa inigri mtungu ya saini wezele kuwekelea stake zako fiti usiumenjei. Lakini Manchester United, Manchester United, Manchester United, mkoshua mnashinda Sheffield. Kashalala it's your design kakiwa kakishalala mdungu ya zinamaanisha moja gengenes lazima ilandiwe we. Moja gengenes leo ni unenge. Unenge ni ubao ama kuwa na mnyambuliko ama mfano katika sentensi. Manze venye tu niko unenge nikapatana na chapo nyagu saa hizi. Sintasirikana na ubaya. Kama kawa mdungu ya cheza na mask yako ukitoka kwa ndakla yako. Alafu kumbuka muhimu sana hiyo mask uivae vile inafaa. Na kama huna sanitizer unacheza na wabasi hadi round another wakuz.